Hello guys, what's up? Mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gabizo Tech. Kama ni mara ya kwanza unatembelea channel yetu, ni kuombe usiache kusubscribe, yani maneno yaliyokuwa chini ya video hii yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu, subscribe, bonyeza hayo kisha washa alama kengele. Hapo utakuwa muungana nasi na mko mwana familia bora kabisa wa Gabizo Tech. Okay guys, sometimes kuna watu wanachukua simu zetu, marafiki zetu, washikaji zetu wanachukua simu, wakishachukua wanaanza kuangalia picha, lakini hatupendezi. Yani kuna baadhi ya picha tamani mtu utaziona ambazo zipo kwenye simu zako kwa sababu ya private yako, kuficha private yako. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinaboa sana watu wengi sana. Sasa siku ya leo mimi nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukaficha picha zako katika simu yako, ambapo hata mtu yoyote akishika simu yako, akichukua simu yako, ashindwe kuingia simu yote, ashindwe kuziangalia picha zako, kwa sababu jinsi unavyoenda kuficha hazitaonekana tena kwenye gallery. Na hii hapo inaitwa Google Files. I think most of people mnayo, inaitwa Google File na pia ndani ya mtandao wa Play Store. Na Google File most of Android simu inakuwa ipo nayo hii hapo, inaitwa Google File. So utakiki Google File. Hii inaonekana kama hivi icon yake. Kama huna unaweza ku search Play Store. So ukishaingia katika Google File itaonekana kama hivi. Hapa ndo mfumo wa picha zetu zinavyoonekana, inakuwa kama hivi. So ukitaka kuficha picha zako sasa, kuna sehemu imeandikwa save folder. Hapa save folder ukiclick hivi, ukiona imechora alama hii hapo inaonekana hapo, ujue naweka pattern. Ujue na hapo nimeweka pattern. Sasa kwenye save folder hapa, hapo huko ndo sehemu ya kuficha picha zako. Sasa ukitaka kuficha picha zako katika save folder unafanyaje? Unakuja sehemu ya image hapa katika simu yako. So ukishafika sehemu ya image hapa, unaangalia hizi picha zako. So hizi picha, kama unataka picha hii thumbnail yangu hii, nisitaki mtu aione akiingia kwenye simu yangu, na click. Nikisha click nachukua kama hizi na click. Nikisha click kama hivi, nakuja sehemu ya hii vidoti vitatu pa juu na click vidoti vitatu. Baada ya kugusa vidoti vitatu hapa, nakuja sehemu imeandikwa move to save folder. So move to save folder, naweka pattern ambayo nilikuwa nimeichora. So utaweka pattern yako. So kisha pattern ita save kwenye save folder. So kama unaweza kuona imeondoka, vitu hapa vionekana. So mtu atakiingia katika simu yangu, akiingia hapa hataziona hizo picha, but mimi mwenyewe ndo najua picha zangu nimezificha wapi. So kama hapo naweza nikarudi tena nikaja sehemu ya save folder. Kuja sehemu ya save folder kama hapa, nikichora ile pattern yangu. Ukiona giza ujue nachora pattern. Picha zangu zote nilizozificha huku zitakuwa nimezionekana, lakini kama utataka ukizirudisha hizo picha zako utaziclick tena. Ukisha click utakuja sehemu imeandikwa hapa vidoti vitatu, utakuja move out to save folder. Kwenye vidoti vitatu utakuja sehemu imeandikwa move out to save folder. So click move out to save folder, hapo picha zako zitakuwa zimejitoa katika save folder na zitabaki kule kule. So hivyo ndo njia mbinu ambayo nilikuwa nataka leo nikuelekeze. So kama bado hujasubscribe Gabizo Tech, make sure subscribe channel yetu, kwa sababu ni moja njia mbalimbali na mengi sana ya kuhusu simu yako yanakuja, elimu nyingi sana zinakuja. Bye bye until next time.